Wake wa awali. Na mlezi wa awali kwa asilimia kubwa ni mzazi. Ndio maana tumekuja na mada hii kwamba sasa haya yanayotokea kwenye maisha ya vijana wa sasa hivi sio kwa sababu yao wao, ni kuto kuwajibika kwa wazazi wao au walezi wao.
Ni kwa sababu kwa wazazi wao.
Kwa nini tunasema kutokuwajibika?
Ndio.
Nimesema mzazi au mlezi ndio mwalimu wa kwanza wa kumfundisha mtoto. Yaani kile ambacho mtoto anakiakisi kwenye maisha yake ni matunda ya kile alichotoka nacho kwenye tumbo la mama yake mpaka kuzaliwa, kukua na kuanza kujitegemea mwenyewe. Hayo ndio yanakuja kuonekana baadaye kwamba huku nyuma alitokaje, alilelewaje, alifundishwa nini, kwa sababu kile anachofundishwa mtoto ndio anachokuwa nacho. Na mafundisho ya mtoto hayaanzi baada ya kuzaliwa, ndani ya tumbo la mama. Mtoto akifundishwa na mama yake pamoja na baba wakisaidiana, bado akiwa tumboni, wakamzoeza kwenda kanisani siku zote. Ingawa hajazaliwa, yuko tumboni kwa mama, lakini kajua mama kila Jumapili au kila siku anakwenda kanisani. Mtoto anakopi hicho na ndio anachojifunza hicho. Mtoto akajua, akasikia kwa mama siku zote mama anakemea matusi, anakemea maneno mabaya. Mtoto ndo anachokirithi na ndo anachojifunza na kuja kuzaliwa nacho hicho. Mtoto akizoea kila inapofika saa 2 usiku au saa 1 usiku, baba na mama wanakuwa pamoja, wanakumbatiana au wanakaa pamoja, wanasali, wanapiga magoti, wanasali. Mtoto ndo anachojifunza hicho. Kwa hiyo tunaposema kutokuwajibika ni kuanzia mtoto akiwa tumboni. Mtoto unamrithisha nini? Kadiri unavyokuwa naye mtoto akiwa tumboni, kuanzia siku ya kwanza kutungwa mimba, ndipo anapoanza kujifunza maisha ya duniani baada ya kuzaliwa.
Ndio.
Ataishije? Kama mama alikuwa ni mtu wa matusi, ni mtu wa kwenda disco, ni mtu wa kwenda kwenye mambo yasiyofaa, ndio mtoto anachojifunza hicho, mama yake kamfundisha hicho. Akija kuzaliwa na yeye atakuwa hivyo hivyo. Kama mama alikuwa ni mtumiaji wa vidhibiti mimba, alikuwa anajivunia hiyo, ndicho mtoto anachojifundisha hicho mpaka atakapokuja kukua. Sasa inatokea sasa wazazi wa siku hizi tumekuwa ni wavivu, sio wawajibikaji kwenye malezi. Mtoto anazaliwa akatoka kwenye tumbo la mama ambalo limeishi maisha hayo. Akishatoka, kishazaliwa sasa, mama anakuwa hana mpango na yule mtoto, anakabidhiwa msichana, anakabidhiwa binti. Sawa, huenda mchana kwenye shughuli zako, lakini kurudi nyumbani kadiri ya utaratibu wako ulivyojipangia, huna mpango na familia yako, huna mpango na mtoto wako. Unarudi nyumbani muda wowote, na ukirudi huna muda na mtoto, wewe una muda mwingi na TV, muda mwingi na simu. Mtoto anakosa malezi. Mama na baba hawajawajibika katika kumwelekeza, kumfuatilia mtoto katika makuzi yake. Kipi anachokishika, kipi anachokijua, kipi anaenda nacho katika makuzi yake. Sasa mtoto huyu, wazazi wakiwa wavivu, wakiwa walegevu, wasipowajibika kwenye malezi haya ya kumfuatilia mtoto katika makuzi na kumfundisha vitu vizuri, ataingia kwenye darasa lingine la nje ya pale nyumbani ambalo litamfundisha sasa juu ya maisha ya duniani, ambayo kwa asilimia kubwa atakutana na wale wanaoongozwa na shetani. Atavaa sasa ile mafundisho ya kishetani, na ndio tunakuja kupata kizazi cha sasa hivi kimekuwa sio kizazi chenye uoga, ni kizazi cha ngono tunakiita. Hakiogopi ngono wala hakiogopi dhambi ya uzinzi, kwa sababu kilikutana mafundisho ya shetani, kikakutana na wadau wa shetani, wakawafundisha juu ya matumizi ya vidhibiti mimba kwamba yanasaidia wewe kutokupata mimba kabla ya umri na yanakusaidia wewe kupelekea kutimiza ndoto zako. Yeye ndicho alichofundishwa. Sasa huku nyumbani baba na mama hawakuwa na muda wa kushika Biblia mbele ya mtoto, kumwelekeza maneno mazuri yaliyoko ndani ya Biblia, kumwelekeza mafundisho mazuri yaliyoko ndani ya Biblia. Hawakuwa na muda wa kusali na mtoto, akakopi hata ile kusali, akajua kumbe maisha yetu ili tufurahishe Mungu, tumwenzi, tuishi katika uchaji wa Roho Mtakatifu, lazima tusali. Ili niwe na nguvu ya kunilinda, lazima tusali. Watoto wanakuwa huru. Mtoto aliyelelewa kwenye familia yenye maadili inayowajibika kuwalea watoto katika misingi bora na mizuri, hata akikua akakutana na kundi la namna gani, hawezi kujichanganya nalo, kwa sababu mtoto huyu toka mwanzo alifundishwa kilicho sahihi, na waliomfundisha ni watu ambao yeye ndio wa kwanza kuwaamini.
Ana hofu ya Mungu.
Ana hofu ya Mungu. Watu wa kwanza kuwaamini kwenye ulimwengu huu ni baba na mama.
Wakikufundisha kitu hawa kadiri ya umri wako ukiwa mdogo, hutokiacha.
Mm. Mm.
Ndio maana Biblia kwenye Mithali 22 inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka uzee.
Mm. Naye hatoiacha. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hivi kulingana na kuwa na imani hafifu, imani ndogo kwenye maisha yetu, tumeanza kuwalaumu watoto na kuwapandikizia lawama ambazo sio za kwao.
Mm. Mm.
Watoto wa siku hizi hawaeleweki, watoto wa siku hizi hawasikii, hawafundishiki.
Mm.
Ni makosa, tunawauzia kesi ambayo sio ya kwao. Kama ulimlea mtoto katika njia inayompasa, ukamfundisha mtoto, wewe mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, hivyo unapaswa kulilinda na kulitunza kadiri ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mungu amesema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4, anamwambia binti, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo.
Ndio. Mm.
Sasa haya maneno mtoto hakufundishwa na wazazi, hakufundishwa na wazazi.
Mm.
Amekuwa katika mazingira ya kujiachia na wazazi hawana muda na yeye, hawawajibiki kuhusu kumwelekeza maisha duniani.
Mm.
Hajui Mungu thamani yake yeye kwake.
Mm.
Yaani kuna watoto wanakuwa hawaoni thamani ya Mungu kwenye maisha yao, hawaoni kabisa.
Mm.
Na tusiwalaumu wao, wazazi pia wametoka kwenye mstari huo, kwa hiyo mtoto anashindwa kuufuata.
Mm.
Kwa misingi hiyo, mtoto huyo akilelewa hivyo, akikua anakutana sasa na wanao mweka Mungu pembeni,
Wenye nguvu za malezi bandia tuseme.
bandia wanamweka Mungu pembeni, wanabaki sasa wao na maisha duniani, teknolojia sijui na sayansi, wanaona wao sasa ndio wajanja, wao ndio wenye maendeleo, wanamteka huyu mtoto, wanamuingiza kwenye kundi hili.
Mm. Mm.
Baba na mama walisahau wajibu wao, hawakumfundisha misingi ya dini, hawakumfundisha misingi ya kumcha Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kama hawakumfundisha, akiisha toka kwenye mikono yao sasa akaanza kujitegemea, akakutana na mafundisho haya, yanashika sana kuliko yale ambayo wangemfundisha kule, ambayo yangekuja kufuta ujinga huu, wala wasingeruhusu ukaingia, kwa sababu memory ya mtoto ingekuwa imejaa mafundisho yaliyo sahihi.
Mm. Pasco. Mm.
Ndio, eh?
Pasco, tunaposema kwamba kutowajibika kwa wazazi katika malezi chanzo cha matumizi ya vidhibiti mimba kwa vijana, unajua kuna wazazi wanaweza kuwa wanatushangaa kwa sababu wakiwa wanaamini kabisa kwamba wanacheza nafasi kubwa sana katika malezi ya watoto wao, na malezi ambayo wanaamini wao ni kuwapeleka watoto shule, wanalipa fedha nyingi, wanawapeleka watoto kwenye shule za gharama.
Mm. Ndio.
Kama kwenye swala la mavazi, basi watoto wao wanavaa vizuri, wanakula vizuri, wanalala vizuri.
Ndio.
Ukimwambia kwamba yeye hawajibiki, hapo anakuwa hakuelewi.
Kwenye kuwajibika kuna namna nyingi, labda kama tofauti tofauti, lakini uwajibikaji tunaoongelea leo ambao ndio wa muhimu kuliko hata hiyo shule, kuliko hata hiyo mavazi unayomnunulia ya thamani kubwa.
Mm. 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 Mm.
Kuwajibika kwanza tunakotaka sisi ni mtoto, baba awajibike, mama awajibike kumfundisha mtoto njia zilizo sahihi zitakazokuwa zinamtukuza Mungu katika makuzi ya huyu mtoto.
Mm. Mm.
Ukimwacha utampeleka shule, utampeleka wapi, utamlipia gharama nyingi, lakini kama ulisahau hili, kama ulisahau kumrithisha hili, huyu hata asome afikie level gani ya elimu, bado atakuwa ni wa ovyo tu.
Mm.
Kwa mfano mdogo tu nikupe mfano Bwana Pasco na wasikilizaji. Ukitembea mtaani, vijana ambao miili yao ina ganzi, sijui kama naeleweka hapo, miili yao ina ganzi. Unajua mwili wenye ganzi ni mwili ambao, yani mwili wa function, yani mwili binadamu.
Uko vipi huo mwili wenye ganzi? Mm. Haufanyi kazi.
Kuna vijana wengi ambao wana degree zao, miili yao haifanyi kazi, na hasa vijana wa kiume.
Mm.
Unakuta kijana ana degree yake, amevaa suruali kwenye, amevalia suruali chini ya makalio, yani mwili haufunction.
Mm.
Kwa kwanza hajui hata kiuno chake kiko wapi, lakini amesoma.
Kwake yeye ni fashion. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kigezo sio kusoma, kigezo ni malezi.
Mm. Mm.
Huyu wanafanya kazi katika taasisi nzuri tu, wameajiriwa, wengine wamejiajiri, wana maisha mazuri tu, lakini mwili wake una ganzi, hajui kiuno chake kilipo, anavalia chini ya makalio, anaona sawa tu, yani muda wote anaenda suruali na ana mkanda.
Ndio. Mm. Mm.
Ni tayari ana matatizo ya malezi huyu, wazazi hawakuwajibika.
Mm.
Unakuta mwingine amevaa suruali, kaenda kabisa dukani, yani sio kichaa, yani hana faili kule Milembe, lakini amevaa suruali imechanika.
Mm.
Wapo tunaona mtaani, wapo.
Anakwenda na fasheni.
Ukiuliza ana degree, wakati mwingine ana masters.
Mm. Mm.
Yani unajiuliza huyu alilelewa katika familia gani? Huyu hakurithishwa jinsi ya kujistiri kwa kumcha Mungu, kwa kwa kumtukuza Mungu.
Mm. Ndio. Mm. Kuwa na hofu ya Mungu pia.
Alilelewa kuwa na hofu ya Mungu, alilelewa katika misingi ya upotoshwaji.
Mm.
Kwa hiyo wazazi hawakuwajibika.
Mm.
Na wakati mwingine unakuta wengine kutoka kwenye familia ambayo iko hivyo hivyo na wazazi wenyewe hawajitambui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto anakuwa katika mazingira kweli amesoma lakini hajitambui. Kuna kusoma na kujitambua, lakini unaweza kuwa hujasoma afu ukajitambua.
Ndio.
Wewe mwili wako utakuwa unaujua jinsi ya kuhusika, jinsi ya kuishi katika jamii ili kuonekana nadhifu na mwenye heshima, na ni mtoto ambaye kakua katika malezi yanayostahili.
Umezungumzia swala la kusoma na kujitambua. Bila shaka inawezekana pia wale ambao wanadharaulika kama hawajasoma ama hawajapata elimu ya kutosha, kwa namna moja ama nyingine, ndio ambao pengine wana tuseme tu wanaungana na sisi katika swala zima la kupinga ama upingaji wa matumizi ya vidhibiti mimba ama wana pro life, kwa sababu wao ukiwatazama huwa wanachekwa wakiona kwamba ni washamba, hawaendi na nyakati, hawaendi na fashion.
Ni washamba. Ni kweli.
Mm.
Yaani mimi ni miongoni mwa watu ambao sina elimu ile ya kujivunia, na watu wengi huwa hawaniamini.
Ndio. Mm.
Mke wangu ndio ana elimu ya masters sasa hivi, lakini ukitukuta mimi na yeye huwezi kutufananisha, unaona kama mimi ndio niko juu kwake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini iko hivi, kuna siku tulikuwa na mkuu wa wilaya wa Dodoma, tulikuwa kule panaitwa Segu.
Mm. Ndio. Mm.
Ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa sayansi ya makabila.
Ndio.
Mzee mmoja maarufu sana, kwa sababu sio kwa ubaya, naomba nimtaje, Mzee Mavunde, aliongelea habari ya maisha ya wakazi wa Dodoma wa enzi hizo, maisha walioishi, akili waliokuwa wanaitumia au mbinu walizokuwa wanazitumia katika maisha yao inatofautiana sana na maisha ya sasa hivi, na wakati huu ndo tuna wasomi wengi kuliko kipindi kile.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Yule mzee alisema kwamba zamani kuna nyama, kwa wale Wagogo wanafahamu ile nyama zetu, nyama za mitanda.
Ndio. Mm.
Nyama za mitanda, mzee alielezea kwamba ni nyama ambayo ilikuwa inatunzwa bila kuwekwa kwenye friji na inaweza ikakata mwaka mzima bila kuharibika.
Ehe. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Waliotengeneza ile nyama kuwa katika mazingira yale au waliobuni jinsi ya kuitunza ile mboga katika mazingira yale hawakuwa hata na degree moja, wala hata wengine hata darasa 7 hawakwenda, hawakufika.
Mm. Mm. Na haiwekwi kemikali yoyote ile ya kuitunza hiyo.
Yaani kwanza una ila haina madawa wala nini, lakini waliitunzaje?
Mm. Mm.
Ni wale wazee. Ni kwamba sasa hawa, ile nyama ilikuwa haina madhara kwenye afya ya mwanadamu kama ya sasa hivi ambayo inatunzwa kwenye fridge na makemikali mengi ili itunzwe isiharibike.
Ndio. Ndio. Mm.
Sawa?
Mm.
Tena akaelezea kwamba kuna hizi nyumba za tembe hizi.
Mm.
Hizi nyumba za tembe anasema zina uwezo wakati wa baridi zinaingiza joto ndani na wakati wa joto zinaingiza baridi ndani, jinsi zilivyotengenezwa.
Mm. Ndio. Ndani. Mm.
Lakini waliotengeneza hata darasa la 7 hawakufika, walio wengi wameishia, yani waliishia tu manyumbani.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Sasa hivi ukimchukua kijana baridi kiwepo bila kununua hita aweke ndani, hana ujuzi wowote anaojua, na hita hiyo hajatengeneza yeye.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kukiwa joto atataka weke feni au AC.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Hana ujuzi wote, lakini huyu ana degree, ana masters, wakati mwingine ni professor.
Mm.
Sasa kati ya huyu na huyu, nani aliyejitambua?
Pasco, tunazungumzia malezi, kuto kuwajibika kwa wazazi, ambapo inapelekea vijana wao ama vijana kwa ujumla kujihusisha na matumizi ya vidhibiti mimba.
Kwa wazazi ya vidhibiti mimba ndio. Sasa
Tutazame swala ambalo pengine wazazi imekuwa ni shida kwao kuzungumza na vijana wao, hasa katika kuwaeleza ukweli ambao utawasaidia kwenye maisha yao.
hapo juu ya maisha yao, juu ya maisha yao.
Ndio. Mm.
Siku hizi wazazi hawana muda na watoto.
Mm.
Kwa hiyo watoto wana muda na teknolojia iliyopo sasa hivi ambayo kwa 90% ipo kwa ajili ya upotoshaji.
Mm.
Hatuitumii kwa zile asilimia za kutuelimisha na kutusaidia.
Mm.
Sasa mtoto hajafundishwa hilo, unampa mtoto wa darasa la 7 au hata wa form 2, hata wa form 4, unampa simu ya iPhone na imejaa bando.
Mm. Mm.
Huyu mtoto unampa kana kwamba unampenda sana.
Mm.
Yeye shuleni katoka kwenye shule ulizozielezea wewe, kakutana na makundi mengine yamuelezea vitu vingi vilivyo kwenye simu.
Mm.
Kwa hiyo wewe ulimpa kwa maana ya kumsaidia kwamba asome, kwa sababu toka mwanzo ukumtengenezea msingi ya kuwa na hofu ya Mungu, hatosomea hiyo simu, ataingia kwenye mitandao na kuangalia vitu visivyofaa.
Mm.
Anaanza kujifunza sasa visivyofaa, kwa sababu vile vinavyofaa hakufundishwa, ila akapewa kifaa cha kumsaidia kuingia kwenye vitu visivyofaa.
Faa.
Bado nyumbani tuna televisheni, tuna kompyuta, watoto tumewapa uhuru wa kuchagua chaneli yoyote waangalie pasipokuwa na kizuizi chochote. Na wao watu wa media wanao Hizo chaneli wanaonyesha vitu ambavyo vina manufaa na wao kwenye biashara zao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe kazi kwako kumlimit mtoto wako.
Mm.
Sasa mtoto kumfundisha hivyo, hata kutana na channel ambayo inaonyesha vitu vya ajabu, hawezi kujisikia vibaya, ataona ndio maisha ya duniani, anayakopi.
Mm.
Akija huku anakutana na watu wanapeleka dawa za kuzuia mimba mashuleni, anapeleka dawa za kuzuia mimba mitaani, anawaambia watoto usihofu, unaweza ukatumia dawa hizi na usipate mimba, unaweza kutumia dawa hizi usipate ujauzito na kutimiza malengo yako.
Mm.
Kama mtoto hakutambua kwamba mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu kadiri ya maneno ya Mungu anavyotuambia kwenye ile Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema itoweni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu.
Mm. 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 Mungu.
Mtoto maskini ya Mungu mpaka anafikia chuo hakuwahi kusikia maneno kutoka kwa baba yake wala mama yake.
Mm. Hajui wala mama yake.
Hajui kama mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anasema utoe mwili wako ndio dhabihu yenye maana kwake.
Mm. Mm.
Sasa anaitoa dhabihu hii kuwa ya Joni, ya Pasco, sijui ya Nemesi, sijui yani majina yote anataka yeye mwili wake uwe dhabihu.
Mm. Mm.
Huyu anahamasika hivi kwa sababu tayari kashakutana na mafundisho ya kwamba unaweza kukutana na hawa watu wote na usipate mimba.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kosa linakuwa sio la yeye mtoto, kosa linakuwa la wazazi toka mwanzo hawakumuandaa katika makuzi yake kwamba unapofikia hatua hii kuna hili na hili utakutana nalo, ili kuepukana nalo kwa kumtukuza Mungu unatakiwa uishi hivi, uishi hivi, uishi hivi.
Mm. Mm. Mm.
Hakufundishwa hayo. Kwa akishafikia sasa level ile, kwa sababu haya hakuwahi kufundishwa, hayajui, anaingia kwenye mkumbo wa kujikuta sana ameingia kwenye kundi la wauaji. Kama ni mwanamke anakuwa na yeye ni mama wa marehemu, anaanza kuwaua watoto wake na tumbo lake kulifanya kuwa mochwari ya kupitisha maiti za watoto wake mara kwa mara.
Mm.
Na kama ni kijana anakuwa baba wa marehemu ambaye anamsaidia mwanamke kuua, wanaanza kuua, wanajikuta watoto sasa wanaingia kwenye laana ya mauaji, bado wako shuleni, wanakuwa wauaji bado wakiwa shuleni.
Mm. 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 Shuleni.
Kosa ni wazazi hawakuwajibika kwenye malezi kuanzia alipokuwa tumboni mpaka alipofikia hatua sasa kuanza kwenda shule.
Mm.
Hakuna sehemu ambazo mtoto anashika vitu kuanzia miaka 6 kurudi nyuma.
Mm.
Akishika kitu hapo hakitoki, hakitoki.
Hakitoki maishani mwake. Mm.
Miaka 6 kurudi nyuma, akishika kitu hapo hakitoki.
Mm.
Sasa na sasa hivi tumekuwa na imani ya kubabaisha babaisha watu, tunashindwa kubabaisha, yani tunashindwa.
Mm.
Leo nimepita kwenye mitandao kutoka clip moja kwenye group moja hivi, kimenifurahisha sana.
Mm. Mm.
Kijana ni mwandishi wa habari, nafikiri tutakuwa mmekiona nyinyi.
Mm.
Kaenda watu wametoka kanisani, anawahoji waliotoka kanisani wale vijana, walikuwa vijana ndio wengi.
Mm. Eh, ndio.
Injili leo imetoka kitabu gani?
Eh.
Yaani paka mmoja alikuwa anakunywa si chai akasema Isaya.
Mm.
Yaani nikacheka ikasema imani yetu tunaenda kuhudhuria kanisani, hatuendi kusali.
Eh,
Kwa hiyo kilichoongelewa kanisani hatujui.
hatujui.
Na sababu ya mtoto kuwa hivi sio yeye, toka nyumbani kwao hakufundishwa kama misa au ibada ya misa ni kitu cha muhimu, ni kitu cha muhimu.
Mm. Ndio. Maandalizi.
Ukifika lazima uwe mfuatiliaji, ufuatilie kila hatua.
Mm. Mm.
Mimi sijawalaumu wale waliohojiwa, lakini walikotokea kwa wazazi wao hawakuwapa umuhimu wa hilo, ndio kitu tulichokiongelea.
Mm.
Kwa hiyo kama mtoto hukumpa umuhimu wa hiki akakijua juu ya maisha yake ya baadaye, atakuja kukopi vitu ambavyo sivyo, vitakuja kuharibu maisha yake na kutokumtukuza Mungu na kuidhalilisha familia yake.
Mm. Mm. Kuna kitu nataka tukitazame, Pasco Bruno Simwanza. Tunapozungumzia malezi ya wazazi, mara nyingi sana tunawagusa wazazi ambao tunasema kwamba wameendelea, wazazi wa mijini, lakini kuna kitu kinaitwa mila na desturi. Nacho pia kimekuwa kikikwamisha sana imani ambazo ziko kutokana na mila na desturi. Mfano, kuna baadhi ya mila na desturi, mzazi wa kiume ama baba anajiona yeye hapaswi yani jukumu la kuzungumza na watoto wake katika malezi si la kwake, ni jukumu la mama. Lakini pia kuna swala zima la tunasema kama mfumo dume fulani hivi, pengine baba anakuwa ni mtu ambaye hashauriki, lakini pia anaogopwa na familia. Yani baba anakuwa ni simba ndani ya familia, anataka aogopwe. Kwa hiyo unakuta hata baadhi ya vitu pengine mtoto alikuwa anahitaji kumuuliza ili ajifunze, anashindwa kumuuliza. Tuanze kwanza na hili la mfumo ambao umejengeka katika baadhi ya tamaduni kwamba kwanza mzazi wa kiume kuzungumza na binti yake ni kitu ambacho hakiwezekani na inaonekana kama ni kitendo ambacho cha aibu.
Yaani unajua kiuhalisia mtoto wa kike ni rafiki wa baba.
Mm. Mm. Lakini wazungumzi nao wao kina baba.
Sasa huyu baba ni kutokujitambua kwake yeye baba, na hajui jukumu lake.
Mm. Mm.
Huyu baba Kwanza hajajitambua na pia huenda hajui jukumu lake. Malezi sio mama mlee mtoto wa kiume au mtoto wa kike au amfundishe tu maadili.
Ndio.
Baba ndiyo kiongozi wa familia. Anaweza kumwelekeza mama juu ya kuambia watoto wake, kama ni maneno ambayo ni mazito hawezi kumwambia mtoto wake wa kike.
Mm.
Akamwelekeza mama akamweleza.
Mm.
Lakini mimi huwa naongea na mtoto wangu, mimi na binti yuko form 1, anaingia form 2 sasa hivi, sawa?
Mm. Mm.
Juzi nilitoka kuongea naye juu ya maisha yake ya baadaye, na sio leo, ni kila wakati huwa naongea naye ninapokuwa naye karibu. Kila wakati naongea naye, alipokuwa hajaenda shule ndio naongea naye kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Sasa yani bora aje abadilike huko, ashindikane, sio kwa sababu wewe kutimiza wajibu wako.
Mm. Mm.
Na kuhusu tamaduni zetu Pasco, toka mwanzo sisi ni walezi wazuri sana, sisi wa Afrika ni walezi wazuri sana wa mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi tumeiga malezi mengine, ndio maana tumeweza kupotosha familia.
Mm.
Kwa mfano, mpaka unakuwa wewe, sidhani kama unaweza kunijibu vizuri swali.
Mm. Mm.
Hukuwahi, mimi nitolee mfano mimi, mpaka namaliza darasa la 7 sikuwahi kujua kama mwanamke kuna siku zake za hedhi katika maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Sikuwahi kujua.
Ni kweli, ni kweli.
Sikuwahi kujua. Kwa sababu ndio ilikuwa malezi ya mila na desturi zetu za Kiafrika. Mama alikuwa anajistiri, na sio kwamba sikuwahi kuwa na madada wakubwa, nilikuwa nao, kumbe walikuwa washafikia hatua ile, wanaitwa na wakubwa, yani mama au bibi au shangazi, wanamfundisha juu ya kujistiri, juu ya ile, ili mtu yoyote asigundue kama kwenye kipindi hicho.
Mm. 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 Mm.
Ndio kwa maadili yetu. Upumbavu wa sasa hivi tulionao, tumeiga maisha ya wenzetu ambayo sio ya kujistiri tena.
Mm.
Mpaka mashuleni watoto wanapelekewa vitu hivyo na wanatangaziwa. Umeona?
Umenikumbusha kitu kimoja.
Kitu ambacho sio maadili yetu. Kwanza ni udhalilishaji.
Umenikumbusha kitu. Unasikia Pasco? Kuna kitu umenikumbusha jana nilikutana nacho pia kwenye mitandao hii ya kijamii.
Ndio.
Kuna dada mmoja aliposti mwana mama mjamzito. Alafu ameachia tumbo lake wazi, akasema zamani ujauzito ulikuwa unafichwa, alafu mtoto akizaliwa ndio anaonyeshwa. Lakini siku hizi ujauzito unaonyeshwa hadharani, mtoto akizaliwa ndo anafichwa.
Sahihi kabisa. Sasa hayo ni maisha.
Nadhani umeshakutana pia na watu wa mitandao, yani
Ni kweli. Na jana nilikuwa naongelea jana, nimesikia Rwanda kuna binti alikuwa amekamatwa jana, nafikiri jana nafikiri binti alitupa mtoto. Yani kwanza hata ile kwenda mtoto kwenda kupiga ultrasound, mama mwenye mimba kwenda kupiga ultrasound eti kuona na mtoto wa namna gani, wa kike au wa kiume, ni upotoshwaji wa malezi na taratibu au tamaduni zetu.
Mm. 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 Mm.
Yani ni kosa. Unaendaje kumchunguza Mungu zawadi aliyokupa?
Mm.
Zawadi haijakufikia bado, hujaiona mikononi mwako, unaenda kuichunguza.
Ushaanza kutayari
Yani ni sawa na mume wako amekuletea zawadi, ameiweka bado kabisa, unaenda kufumua, unaangalia.
Mm.
Wewe si mbea wa ajabu ajabu wewe. Unaenda kufungua unaangalia, afu akija sasa kukupa bado ni zawadi tena hiyo, ni mpya kwako.
Si zawadi tena.
Si ushaijua ina maana gani? Hata kama ni surprise, surprise again.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilisaidia watoto. Sisi tulikuwa tunakuwa tunajua watoto wananunuliwa au watoto wanaokotwa sokoni.
Mm. Ni kweli.
Ilimsaidia mtoto kuendelea kumheshimu mama na kutokumjua mama kivile, na hata kuwa na matamanio juu ya mwanamke hayawezi yakawepo, kwa sababu hicho kitu kwanza hujakutana nacho, hujafundishwa, hujaelekezwa hata viashiria kama kuna mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume katika hili.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Hakuna. Sasa anapoletewa mtoto huyo shuleni vitu kama hivyo, huyu wa kiume anashuhudia, unamjengea hisia za matamanio juu ya yule binti, kujaribu, kwa sababu si ameona kumbe ashakuwa analetewa hivi, kumbe iko hivi.
Mm. Kujaribu na yeye. Mm.
Ni tumekuwa na watu ambao wanapotosha taifa, wanapotosha jamii yetu, wanapotosha, na ndio hao wanapeleka mpaka vidhibiti mimba kwa watoto mashuleni, eti wanaenda kuwasaidia kwamba wafikie malengo yao.
Ndio.
Huyu mtoto malengo ambayo anatakiwa afikie katika hali ya ule usafi wa moyo ni kuto kumfundisha wala kumwelekeza masuala ya kufanya ngono, kwa sababu huwezi kumpa mtu jembe afu kumwambia usilime, nimekupa tu jembe.
Mm. Mm. Haya, asante Pasco.
Lazima umpe jembe na uende akalime. Sasa unapompa vidhibiti mimba, sasa unamtuma akafanye ngono.
Mm.
Sasa nani kachochea ngono?
Kabisa.
Nani kachochea uzinzi? Ni wewe uliyetoa hivyo vitu.
Sawa sawa. Msikilizaji, bado tuko pamoja na wewe na tamati ni pale saa 7 kamili za mchana. Kumbuka tu kwamba leo ni Ijumaa na kila siku ya Ijumaa tunapata nafasi ya kuweza kujifunza masuala yahusuyo utetezi wa uhai. Mada yetu ya leo ni kuto kuwajibika kwa wazazi, chanzo cha matumizi ya vidhibiti mimba kwa vijana. Kutowajibika kwa wazazi, chanzo cha matumizi ya vidhibiti mimba kwa vijana. Pia unayo nafasi pia ya kuweza kuuliza swali lako kupitia namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735 787820, lakini vile vile utauliza swali lako kupitia kwenye comment hapa, sehemu ya comment, Kupitia YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Utafanya pia hivyo, lakini pia utaona kile ambacho kinaendelea ndani ya studio za Radio Mwangaza FM na kila kitu basi kiko kwa ajili yako.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria,
naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Salamu ewe Mama Maria, salamu ewe Mama Maria, umejaa neema, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe, mama wa Mwokozi.
Ndimi mtumishi wa Bwana,
nitendewe ulivyonena. Salamu ewe Mama Maria, salamu ewe Mama Maria, umejaa neema, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe, mama wa Mwokozi.
Neno wa Mungu akatwaa mwili,
akakaa kwetu. Salamu ewe Mama Maria, salamu ewe Mama Maria, umejaa neema, umebarikiwa na Bwana yu pamoja nawe, mama wa Mwokozi.
Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu,
tujaliwe ahadi za Kristo.
Tuombe.
Tunakuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Malaika mlinzi wangu,
unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina.
Ukiwa kwenye mji mkuu wa Tanzania, yaani Dodoma, kwa mahitaji ya hoteli tunasema sehemu moja tu, St. Gaspar Hotel. Uwapo St. Gaspar Hotel utapokelewa na mapokezi maalum yenye ukarimu na tabasamu la bashasha la kufanya ujisikie wewe ni wa kipekee. Huduma zitolewazo St. Gaspar Hotel, kuna restaurant, swimming pool, vyumba vya kisasa na vyenye hadhi tofauti, gym, kumbi za mikutano, garden fountain, children's corner na parking kubwa yenye uwezo wa kuchukua magari zaidi ya 600 kwa wakati mmoja. Bila kusahau, St. Gaspar Hotel ina ulinzi wa uhakika wewe pamoja na mali zako. Karibu tukuhudumie. St. Gaspar Hotel inapatikana Dodoma, eneo la Kisasa. Kwa mawasiliano zaidi na kufanya booking, piga simu namba 0762748392 au 0652249200. Barua pepe stgaspar2007@yahoo.com. St. Gaspar Hotel, hospitality, charity and care are the queen of our hearts.
Shosti, hebu kwanza tuachane na hizo habari za Jenbet. Hivi unajua muda wote hapa tunazungumza na kutazama nakosa majibu Shosti. Mbona ngozi yako nyororo, inavutia? Yaani mimi hebu nitazame. Angalia uso wangu, hivi vipele, hizi chunusi kama fenesi, yani mpaka naona hata aibu kutembea barabarani. Siri ni nini?
Pole shoga yangu, changamka. Uko dunia gani? Siri ya ngozi yangu kuwa nyororo, laini, inapendeza kama unavyoniona. Si unaona navutia? Ni mafuta ya mgando ya Crazy kutoka GNN Cosmetics.
Ala, kumbe.
Na si kwa wakubwa tu, hata watoto yanawafaa vizuri kabisa.
Sasa shosti, haya mafuta ya Crazy mimi nayapataje jamani?
Shoga, ni rahisi sana. Yanapatikana nchi nzima, maduka yote, na si tu kwa wakina mama, kina dada kama unavyoniona, na akina baba pia. Hebu jaribu kumnunulia mumeo na watoto ili familia yako iweze kupendeza kama mimi. Tena sasa mafuta yenyewe yananukia vizuri. Manukato yake ni ya Cocoa Butter, Alomax na Crazy Baby, na yapo katika ujazo tofauti tofauti. Ushindwe wewe tu shosti. Hiyo 9 10 sasa. Kuna Velox Body Cream na Velox Lotion. Usitumie tu mafuta mradi mafuta, tumia mafuta ya mgando na lotion kutoka GNN Cosmetics. Utajuta.
Ala, kumbe.
GNN Cosmetics wamekuletea mafuta ya kupaka mgando ya Crazy. Mafuta ya Crazy yanapatikana katika manukato ya Cocoa Butter, Alomax na Crazy Baby. Mafuta ya Crazy yapo katika ujazo wa lita 1, mililita 100, mililita 500, mililita 125 na mililita 275. Pia utapata Velox Body Cream na Velox Lotion. Ifanye ngozi yako sasa kwa nyororo na yenye mng'aro kwa kutumia mafuta ya mgando ya Crazy. Sasa kwa mahitaji ya jumla na rejareja, watembele dukani kwao Makutano ya Mtaa Mapya na Msimbazi Kariakoo, Dar es Salaam na madukani kote nchini Tanzania, au wapigie simu namba 0782 29 79 67 au 0754 29 79 67 na 0653 29 79 67. Crazy Cosmetics, jisikie tofauti.
Habari njema kwa kuwe mfanyabiashara kanda ya kati. Hii tunasema kubwa kuliko.
Mwangaza FM Radio katika kuelekea msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya inakuletea ofa bab kubwa ya 30%.
Tangaza biashara yako kwa punguzo la asilimia 30 tu katika msimu huu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya kwa afya ya biashara yako.
Ewe mfanyabiashara, mjasiriamali, ofa hii inakuhusu na ukomo wa ofa hii ni hadi Januari 14, 2024.
Unapitwaje sasa? Tupigie simu kupitia namba 0762436153 au 0715436143.
Au fika moja kwa moja katika ofisi zetu zilizopo Kisasa Dodoma, karibu na St. Gaspar Hotel.
Changamkia fursa hii, nyote mnakaribishwa.
Mapadre wa Konsolata Jimbo Katoliki Iringa wanawatangazia nafasi za masomo katika shule ya sekondari Konsolata Centenary iliyopo Kihesa mkoani Iringa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Shule ya sekondari Konsolata Centenary ni ya bweni na mchanganyiko kwa wavulana na wasichana na inawalea wanafunzi kwa maadili bora ya Kitanzania. Shule hii ni matunda ya miaka 100 ya uinjilishaji nchini Tanzania na inalenga kumsaidia mwanafunzi katika malezi bora ya kiroho na kimwili, kwani zaidi ya masomo ya darasani mwanafunzi atajifunza ushonaji, ufundi umeme wa majumbani, tehama, uchomeleaji, ufundi wa magari, useremala na mambo ya mifugo. Fomu za kujiunga na shule hii ambayo ina ufaulu bora kwa mwanafunzi zinapatikana katika parokia ya Nzuguni Dodoma na parokia ya Miuji Mbwanga, parokia ya Makambako Njombe, parokia ya Mkundi Morogoro, parokia ya Ubungo Msewe, Kimara Baruti na Msimbazi Center Dar es Salaam, pamoja na parokia ya Konsolata Mshindo Mgongo, chuo cha VETA Iringa na parokia ya Nduli. Usisahau kuwa ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0775116444 au 0672239991. Kwa elimu bora na ujuzi, karibu Konsolata Centenary Secondary School Iringa. Nyote mnakaribishwa.
Soma, soma, soma kijana, masiku zazidi badilika.
Mkuu wa chuo cha RC Mission Vocational Training Center kilichopo Manyoni mkoani Singida anatangaza nafasi za masomo kwa mwaka 2023 2024 kwa kozi zifuatazo: umeme wa majumbani na viwandani, ufundi magari, useremala, umeme wa magari. Chuo kiko mazingira salama ya kujifunzia, ada ni nafuu sana na unalipa kwa awamu nne. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0758468477 au 0688187156 na 0755695004. Karibu RC Mission VTC Manyoni, nyote mnakaribishwa.
Uongozi wa shule ya sekondari Shauri Tanga iliyopo wilaya ya Rombo mkoa wa Kilimanjaro unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2024. Shule imesajiliwa kwa namba S0389, ni ya kutwa na bweni kwa wavulana na wasichana. Ina mazingira mazuri na tulivu kwa mwanafunzi kujifunza na kujisomea. Walimu waliobobea kitaaluma na imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma. Ufaulu ni division 1 na 2, hakuna division 3, 4 wala 0. Masomo yataanza tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Ada zetu ni nafuu sana na utalipa kwa awamu. Kwa kidato cha tano tunapokea wanafunzi kwa taasisi za HKL, HGL, HGK, HGE, EGM, PCM, PGM, CBG na PCB. Sifa awe na C3, chini ya hapo unaruhusiwa kurudia hapo hapo shuleni. Zipo pia nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Vilevile Shauri Tanga High Secondary School ni kituo cha mitihani ya kujitegemea Private Candidates PC na QT. Fomu za kujiunga zinapatikana maeneo yafuatayo kwa shilingi 10,000 tu: shuleni Shauri Tanga, ofisi za Jumuiya ya Wazazi Kariakoo Dar es Salaam, makao makuu ya Jumuiya ya Wazazi CCM mikoa yote na Radio Mwangaza FM. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0753737911 au 0765922761 na 0714737911. Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Nyote mnakaribishwa.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana msikilizaji. Hii ni Radio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo. Kipindi hewani ni Mungurumo wa Sifa ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Tukipata nafasi pia kushiriki kila siku, unapata nafasi pia ya kushirikishwa tone la upendo kupitia kipengele cha siku husika. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kila siku ya Jumatatu unapata nafasi kujifunza kuhusu historia ya kanisa, lakini siku ya Jumanne unapata nafasi msikilizaji kujifunza kuhusiana na katekesi juu ya imani. Siku ya Jumatano unajifunza kuhusu muziki mtakatifu tukiingia ndani ya maktaba yetu. Alhamisi ni liturujia na Ijumaa kama leo basi tunajifunza kuhusu utetezi wa uhai. Tuko na mtetezi wa uhai kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Pasco Bruno Simwanza, ambaye kupitia mada mbalimbali basi tunapata kushiriki nasi kuwa watetezi wa uhai tukijifunza masuala yahusuyo utetezi wa uhai. Tunachokitazama hii leo, kutowajibika kwa wazazi katika malezi, chanzo cha matumizi ya vidhibiti mimba kwa vijana. Kutowajibika kwa wazazi, chanzo cha matumizi ya vidhibiti mimba kwa vijana. Tumezungumza mengi na bado tuko na mengi sana ya kuweza kuzungumza. Na wewe pia kama utakuwa na swali unaweza kauliza swali lako kwenda namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735787820, lakini vile vile kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital pia sehemu ya comment ile andika swali lako nami nitalisoma, na Pasco Bruno Simwanza mtetezi wa uhai ama mwana ProLife kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dodoma basi atakujibu swali lako. Pasco, tuliweza kuzungumza mambo mengi sana, tukagusia pia na masuala ya mila na desturi za Watanzania, hasa mifumo ile dume ambayo wazazi wa kiume huwa wanaamini kabisa wao kuzungumza na mabinti zao ama kuwakumbusha mabinti zao juu ya makuzi yao kwao ni kama kitendo cha aibu. Lakini tunachokizungumza hapa ni namna ambavyo wazazi pia wanakuwa hawajibiki, na si mzazi wa kiume tu.
Kuna hata wazazi wa kike pia nao kuzungumza na vijana wao wa kiume inakuwa ni changamoto, na mwingine unakuta pia mama kuzungumza na binti yake pia ni changamoto.
Wazazi wote. Ndio haswa, ni kweli
Mm.
tumekuwa na mazoea hayo na kujijengea, lakini hatuko sahihi.
Mm.
Lazima tuzungumze nao, kwa sababu nimekwambia toka mwanzo tumeongea, mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi.
Mm. Ni mzazi, ndio.
Sasa ukiogopa wewe kumfundisha mtoto, atafundishwa na nani?
Mm.
Ulimwengu utamfundisha na utamfundisha kisicho stahili.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuwajibike kuwafundisha watoto wetu, kwa sababu sisi ndio walezi na sisi ndio walimu wa kwanza.
Mm.
Kuharibika kwa mtoto ni matunda ya mama yake na baba yake kabla hajatoka kwenye mikono yao.
Mm.
Wao ndio walishindwa kutumia nafasi yao kuwajibika na kumweka sawa. Unajua kipindi kile cha Yesu walikuwa tulizao.
Mm. Mm. Mhm.
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Luka ile sura ya pili, Injili ya Luka sura ya pili, ukianza mstari wa 27 unaonyesha jinsi gani Yesu alivyozoezwa na wazazi wake kumpeleka hekaluni, yani kumpeleka kanisani kwenda kusali.
Mm.
Kitendo kile kilimvutia Yesu Kristo, akapapenda zaidi kule kanisani, yani kule hekaluni kuliko sehemu nyingine yote, mpaka ikafikia hatua ya kuwatoroka wazazi wake, anakwenda hekaluni.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Lakini katika makuzi hayo sasa yalimsaidia Yesu. Biblia inasema katika Injili ya Luka sura ya pili mstari wa 52 anasema kwamba Yesu aliendelea kukua, yani katika malezi yale, sawa?
Mm.
Akaendelea kukua vile akimpendeza Mungu na wanadamu. Unanielewa?
Mm.
Akimpendeza Mungu na wanadamu kulingana na malezi ambayo alipewa na wazazi wake, akaendelea kukua hivyo hivyo akimpendeza Mungu na wanadamu.
Mm.
Sasa hivi kulingana na malezi tusiyowapa, wanaendelea kukua wakimpendeza shetani na wafuasi wake. Kuna utofauti. Malezi ya sasa yanawasaidia watoto kuendelea kumpendeza shetani na wafuasi wake, lakini malezi ambayo Yesu alilelewa na sisi tukiyaiga hayo, tuendelea kumpendeza Mungu na wanadamu.
Mm.
Sasa hivi imekuwa kinyume. Nimewahi kutoa mfano wa maisha yangu mimi. Mimi baba yangu alikuwa ananishika mkono tunaenda kanisani, lakini jioni lazima msali, na ukisali ukijifanya unasinzia, alikuwa anapenda kukaa na maji, anakuchapa na maji usoni, unaona?
Mm.
Kwa hiyo sasa ukifikia muda wa kusali, yani hutamani kusinzia kwa sababu maji ni ya baridi, utapigwa na maji yale usoni.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo unakuwa muoga. Kwa hiyo ukifika wakati wa kusali unakakamaa, unakuwa sasa shupavu ili usisinzie.
Mm.
Ikawa ni desturi yetu, ni maisha yetu.
Mm.
Nilivyokuwa sasa nimeshaanza kujitegemea na cheza michezo mbalimbali ambayo ni ya nje pale nyumbani.
Mm.
Siku moja nilishakuhadithia, siku moja nikachelewa kanisani.
Mm.
Kuchelewa kwangu kulitokana na uzembe, kwa sababu baba nilimwona anaondoka na kanisani na akaniambia kabisa, unaangalia saa.
Mm. Mm.
Nikapuuza. Nikaenda kanisani nikakuta tayari padri anaingia kanisani.
Mm. Mhm.
Fikiria jamani, yani alinifundisha kitu kizuri japo naweza kusema alinionea, lakini sio kama nilichelewa kanisani kivile.
Mm. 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 Mm.
Niliingia kanisani tayari padri alishaingia kanisani, kaishapiga goti la kwanza, sasa anazunguka kubusu altare, ndo na mimi naingia kanisani.
Mm.
Kwa hiyo sikuchelewa. Baba aliniona, lile lilikuwa ni kosa.
Mm.
Ilikuwa ni kosa kubwa. Nilivyorudi nyumbani baada ya chakula cha mchana, nilipewa adhabu kali ambayo ilinipelekea mpaka mimi nikapoteza fahamu kwa kichapo nilichochapwa.
Mm.
Niliingia kanisani, padri kashaingia.
Mm.
Toka kipindi hicho, muulize mke wangu mpaka leo, muulize mama yangu, muulize dogo zangu, sichelewi kanisani na siachi mpaka leo.
Mm. Imekujenga hiyo.
Ni desturi yangu, siwezi kuchelewa kanisani.
Mm.
Yaani na hata tukiwa kwenye mikutano ya Pro Life wanajuaga wenzangu.
Mm. Mm.
Yaani nikiona mtu anachelewa kanisani huwa nakuazika naumia, wakati mwingine hata kukomunika na shindwa kukomunika kwa sababu ya yule aliyechelewa kanisani.
Mm.
Amelelewaje? Ni mtoto wa namna gani? Mkristo gani huyu?
Mm.
Yaani hata kwetu unakuta hata Wakristo wenzangu unaona mara nyingi tunakuta mtu anakuja kanisani injili tayari.
Mm. Mm.
Shida sio yeye, malezi alitoka nayo kule kwao. Huyu ni wazazi ndio walikosea kwenye kumlea, lakini wazazi wakipatia huchelewi kanisani.
Mm. Kuna msikilizaji ambaye ameuliza swali lake hapa kupitia namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735787820. Anasema kwamba jamani, mapendo daima.
Daima.
Ni mama yao Agrey Musa na Grace.
Ndio.
Ana pia na Fausta. Anasema kwamba hiyo mada ni kweli kabisa, lakini yeye amegusia swala la utandawazi. Anasema ni kweli yeye anaweza akawalea watoto, lakini bado pia utandawazi upo. Wakitoka huko nje kuna vitu wanajifunza kupitia utandawazi huu.
Sawa sawa. Na kama itufuatilia, sijakataa kwa utandawazi upo.
Mm.
Nimesema hivi, mtoto kuanzia tumboni umemfundisha maadili mazuri, Ile memori yake inajaa hayo.
Mm. Mm.
Akija akikutana na vitu hivi, kwa sababu alifundishwa na mtu anayemwamini, atajua ni upotoshaji tu, hatofuatilia wala hataona kitu cha kumpotezea muda yeye, hatokifuatilia, atakiacha. Kwa hiyo utandawazi nakubali upo na unawateka sana vijana, lakini kijana aliyeshiba mafundisho ya wazazi juu ya imani yake, juu ya maadili yao, juu ya utamaduni wao, hawezi kushika haya duniani kamwe, haiwezekani. Na tumesoma kwenye Injili ya Luka, Yesu hakuyashika yale, aliendelea kuyashika yale ya kimungu, na ndio maana alitorokea kanisani. Wewe mtoto wako anatorokeaje baa? Mtoto wako anatorokeaje nani kwenye makumbi ya starehe? Kwa nini? Ni kwa sababu tayari kutoka mwanzo hakurithishwa. Biblia imesema, tumesoma hapa kwenye Warumi sura ya kwanza, no, sura Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana kwake, wala msifatishe na tamaa za dunia hii. Mungu amesema hivyo. Huyu mtoto akilelewa hivi, wazazi walimfundisha hivi, hata angekuta ukumbi wa disco umejaa watu gani, hawezi kwenda. Sawa? Lakini Biblia imesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata uzee.
Impasayo.
Kwa hiyo hichi kitendo cha kusema kwamba mitandao si utandawazi ni kuto kuwajibika, ni mvivu wa huyu mzazi. Sasa kaishia kwamba kuamini mitandao inaweza kummeza mtoto wake. Jamani, Yesu aliwaambia kwenye Injili ya Mathayo sura ya 13, aliwaambia hivi, yani imani yenu hata ingekuwa ndogo kama mbegu ya haradani, ungeambia mlima huu ng'oka, ukatue baharini, ungeenda. Sasa huyu mzazi anaonyesha kabisa imani yake kwenye mafundisho aliyofundisha mtoto, hana imani nayo. Mtoto mlee katika njia impasayo, mkabidhi kwa Mungu. Kwa nini mtoto wako atafutiwe tu? Yaani ukimtafuta mtoto unamtafuta kwenye kumbi za starehe. Kwa nini usitafutie kanisani? Ni kuto kuwajibika. Mimi kwani sinaishi kwenye ulimwengu huu? Nimekupa mfano toka nilivyochapwa nikiwa na miaka 8, ilikuwa miaka 8, mpaka leo sijawahi kuchelewa kanisani, kwa sababu nilifundishwa ukikuta padri ameingia kanisani, Yesu kaishaingia tayari. Wewe unaingiaje nyuma ya Yesu? Nani asiyemtaka Yesu kwenye ulimwengu huu? Basi ambaye hamjui, ambaye hakufundishwa. Kwa hiyo utandawazi nakubaliana upo, lakini hauwezi kumeza mafundisho ya wazazi kama endapo wazazi waliwajibika vizuri kumfundisha huyu mtoto.
Sawa, bila shaka msikilizaji atakuwa kashajifunza, kafahamu kuhusiana na huo utandawazi ambao tumeuzungumza. Unajua watu wengi sana, wazazi wengi sana wanaamini kwamba wao wanatimiza majukumu yao na wanatimiza wajibu wao. Lakini changamoto inakuja ni pale mtoto ambapo anakuwa yuko nje ya malezi ya wazazi, pengine ni shuleni ama huko mtaani ambapo anakwenda kukutana pia na vijana wengine.
Mfano mwingine Pasco ni huu. Mtoto kakaa na mama kabla hajampata mtoto alianza kutumia vidhibiti mimba. Naomba twende wote mfano tuelewe.
Ndio.
Kaanza kutumia vidhibiti mimba mama. Mtoto mama anatumia vidhibiti mimba kwa mwaka anaua watoto wasiopungua 6. Ndani ya miezi 12 kaua watoto 6. Ametunza ile tumbo lake limekuwa mochwari ya watoto, kila mwaka kaua, kila mwaka kaua, labda akatumia vidhibiti mimba kwa miaka 3. Kwa hiyo kwa wastani wa kawaida kaua watoto 18, ambao watoto 18 mochwari yao ilikuwa tumbo la mama yao. Anakuja anambeba mtoto, anakulia kwenye tumbo lile ambalo tumelitafasiri kama si mochwari ya kwa miaka hiyo, kwa miezi hiyo 9.
Ndio. Ndio.
Mtoto anakulia mochwari. Mtoto akishazaliwa huyu anakabidhiwa kwa dada. Dada kwa sababu ya kazi pale nyumbani anamwacha yeye na TV. TV anamwekea channel zote ambazo mtoto anataka kuangalia. Baba anampenda mtoto, anakuja nyumbani anamletea mtoto kitoi cha bastola. Unaona? Yaani anamletea kibunduki kabisa mtoto achezee. Fikiria mtoto alilelewa mochwari. Anakuja huku hajui, yani muda wa kusali na wazazi hana, anapewa kibastola. Hivi leo mtoto akaja akawa muuaji, unashangaa nini? Unasema ni utandawazi umemharibu. Ni malezi ya toka tumboni, amekuwa sugu kulalia tumbo ambalo lilikuwa ni mochwari, limepitisha maiti za ndugu zake.
Ni wazazi wenyewe.
Anakuja kuzaliwa mtoto huyu hana uoga na kifo, hana uoga na maisha duniani yawe ya ukatili ya nini, haogopi chochote. Bado baba kampenda zaidi, kamletea zawadi ya kitu kinachoashiria kuua, kibastola. Kwa hiyo huyu mtoto hawezi kumhurumia mtoto wa mwenzake. Kama ni wa kiume hataogopa kumchukua mtoto wa kike wa mtu mwingine kumpa vidhibiti mimba, hataogopa. Wala kama ni wa kike yeye mwenyewe kutumia hataogopa, kwa sababu ndilo tumbo alotoka amekuta lina malezi hayo. Kwa hiyo anakuwa katika maadili hayo. Kwa hiyo Ndio huyu unakuja kuambia baadaye mzazi anakuja anasingizia nini?
Mm.
Utandawazi. Unasingizia utandawazi. Unakumbuka maisha yako kabla hujamzaa huyu mtoto?
Mm.
Unakumbuka maisha yako kabla hujabeba mimba huyu mtoto? Unakumbuka malezi baada ya mtoto kuzaliwa? Unakumbuka zawadi gani ulipenda kumletea? Kumletea rozari hujawahi kumletea mpaka apewe na bibi yake.
Mm. Mm.
Kuna watoto wako hivyo.
Ndio.
Mtoto apewa rozari na bibi yake. Mimi pale Nkuhungu kuna siku tulienda katekista alipokea mtoto.
Mm.
Mtoto hata ishara ya msalaba tu hajui.
Kazi ya katekista hiyo, anze kumfundisha.
Kazi ya katekista. Mtoto kaja kwenye mafundisho ya komunio, ishara ya msalaba hajui.
Ndio.
Sasa ikasema katekista, hapa kazi ulionayo ni ipi? Ni kuanza kufundisha sala au kufundisha maana ya Ekaristi?
Mm.
Jukumu la kufundisha sala mtoto na imani ni familia, baba na mama.
Mm.
Unampeleka katekista ndio akamfundisha juu ya sala. Hivi kweli mzazi unajitambua wewe? Unakuja kusema mitandao, utandawazi? Hapana. Tunakosea.
Mm.
Tunakuwa majukumu, hatutimizi majukumu.
Kuna wazazi ushasikia kwamba kuna baadhi ya kina mama wanazungumza na watoto wao wakiwafundisha mbinu za kujilinda na kuto kupata ujauzito, na mbinu ambazo wanazitumia ni hizi hizi za matumizi ya vidhibiti mimba.
Sio kuwasikia. Pasco, sio kuwasikia. Sio kuwasikia.
Mm.
Nimewahi kushuhudia.
Mm.
Nimeenda, nilikuwa nipo Kilimanjaro.
Mm.
Nimeenda duka moja la dawa, nilikuwa najisikia vibaya kuchukua Panadol.
Ndio. Mm.
Nafika pale nakutana na mama. Sasa yule muuzaji ananifahamu huduma yangu.
Mm. Mm.
Aliponiona akasema, "Hey, afadhali umekuja. Hebu kaa hapa.
Mhm.
Mama, hebu ongea na huyu kaka." Nikakuta yule mama amemchukua mtoto wake wa kike, ni binti.
Mm.
Binti amefaulu kwenda kidato cha 5.
Mm.
Sasa kufaulu kwake tayari ana ujauzito.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mama anamuogopa baba.
Mm.
Wanashauriana na mtoto, wanatafuta dawa za kwenda kutoa ule ujauzito.
Ujauzito.
Yaani wakaue.
Maanake huyu mama naye pia hatambui, lakini pia hatambui kwamba anachokwenda kukitenda ni dhambi, lakini pia anafanya dhambi ya mauaji.
Anashiriki kwenda kuua. Yani hapana. Sasa kibaya zaidi cha kuja kunichosha yule mama, akasema je, tunawaambiaga mkishindwa simtumie basi hata kuna mipira ya ngono, kuna nani, kuna vijiti, kuna vitanzi.
Mm. Ehe.
Kwani ukiniambia nikupeleke nikakuwekea takataa? Nikasema yani ndio ulikuwa unaharibu kabisa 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 huyu mama.
Kwanza kauli yenyewe tunawaambiaga, kwa maana yake hiyo ni kwamba waga wanawaambia mabinti zao.
Nikamwambia kwa hiyo mama, wewe unasapoti kabisa mtoto wako kuendelea kuwa mtu wa ngono na uzinzi.
Mm. Mm.
Akasema sasa dunia yenyewe ndio ilivyo.
Mm.
Nikasema dunia yenyewe ndivyo ilivyo? Sio dunia ndivyo ilivyo.
Mm.
Wazazi wenyewe wa sasa hivi ndivyo mlivyo.
Mm.
Mnashindwa kuwaelekeza watoto wenu maisha ya kujikatalia vitu vya duniani hapa na kuishi kukubalisha mwili wao kuwa sasa ni wa Mungu ili waogope dhambi hii.
Mm. Mm. Mm.
Huyu mtoto utafanya hivi ni support unaompa wewe. Sijui kama walitoa kwa sababu ndio nayo ilikuwa siku hiyo hiyo na tuliongea kwa muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Kwa muda mrefu sana juu ya kuto kwenda kutoa ujauzito. Ni bora mtoto mrudishe nyumbani azae baadaye arudi shule kama itakubalika, lakini sio ukatoa ule ujauzito.
Ndio. Ndio. Mm.
Nikamuelimisha mama watu, alilia sana yule mama.
Baba si mkali sasa tatizo?
Sasa naenda kamueleza baba, nikamwambia niko tayari kwenda kufuatana na wewe kwenda kumueleza mume wako, lakini hakukubali.
Mm.
Sijui kama alitoaga, sikumuona tena kwa sababu nilikutana naye tu pale dukani, nikaongea naye kwa muda mrefu tu, lakini mama alishakulia, mtoto alikuwa analia, lakini ile dhambi si mlaumu ule mtoto.
Mm. Mm.
Mama pia alishangia. Nikamwambia leo unakubali mama kuwa bibi wa marehemu kwa umri huu tena, bado mama mwenyewe ni kijana, unakubali kuwa bibi wa marehemu kweli?
Bibi wa marehemu ndio. Mm.
Anaeleza tafanyaje mtoto kashaamua. Mtoto hajaamua, mtoto alikosa ile malezi ya kujichunga, ya kujilinda yeye. Kwa hiyo huko alikokuja sasa kajiachia dunia, kaikuta iko hivyo, imeshachama mdomo wake kwa ajili ya kuwameza, kuwapeleka kwa shetani, kaingia.
Mm. Mm.
Lakini kama ungemwambia mtoto wako utakutana na mazingira haya vizuri akiwa bado mdogo, angekuwa nayo, angejua kabisa huyu ni upotoshaji, huyu kijana hanipendi, ananitamani tu, anataka kunichezea tu, anataka kufanya hivi, kuniharibia maisha, angejua.
Mm. Mm. Kwa mfano huo Pasco, ambao umetutolea, inamaanisha kwamba huyo mzazi pamoja na binti yake wanawakilisha wazazi wengine wengi tu ambao wapo pia, ambao wanatoa mafunzo kwa watoto wao juu ya matumizi ya vidhibiti mimba.
Sana sana tena sana. Kuna mwingine juzi akuja ofisini kwangu, ni mlokole kabisa na mwenyewe ni mama wa dini kabisa, lakini ana duka la dawa bana.
Mm. Mm. Ehe.
Yule mama anakwambia siwezi nikaacha kuwauzia watu vidhibiti mimba.
Kwa sababu vinatoka. Ndio biashara ambayo inafanya vizuri.
Nikamwambia sasa si mtu wa imani.
Ndio.
Hujui kama unaua? Hamna, siui.
Mm.
Ui vipi? Nikamwambia sikiliza mama, Mungu alitupenda sisi kabla hajatuumba.
Mm.
Kwa thamani ya binadamu sisi ni kabla hata hatujaumbwa.
Mm. Haianzii tu kwenye kuwepo kwenye tumbo la mama. Mm.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anasema, anatuambia Na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu.
Mm. Mm. Na mfano wetu.
Bado hajatuumba. Lakini ukirudi huku nyuma vitu vingine vyote aliviumba, baada ya kukiumba ndo akaona kwamba ni chema. Kwa hiyo kiendelee kuwepo. Nikamwambia bado kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 amemwambia Yeremia, kabla sijakuweka tumboni kwa mama yako na alikujua.
Nalikujua. Nalikujua.
Ni nani? Ni zile mbegu ambazo watu wengi wanaweka kwenye mipira ya ngono, wanaziteketeza kwa sumu ya sindano, sumu sijui ya vijiti, sumu sijui wanaweka kitanzi ili kanyongwe. Yani hizo ndizo binadamu ambayo Mungu amemthamini, amemuona. Wewe na Ukristo wako na ulokole wako kuja unihubiria hapa, afu unaenda kutumia vitu kama hivi unawasambazia watu. Tunapotosha watu, tunawasaidia kutenda dhambi. Sisi tunakuwa ni chanzo cha dhambi kuongezeka kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo tunawasababisha kuwa wafuasi wa shetani wanakuwa wengi, wafuasi wa Mungu wanazidi kupungua, na Mungu anajikosea utukufu, ingawa yeye ndo katuumba na kutoka hapa duniani. Maisha yetu yote ni kwa ajili yake yeye. Shetani hana lake kwenye maisha yetu sisi, wala shetani hana faida kwenye maisha yetu sisi. Ni Mungu ndo anayeumia na maisha yetu. Ndio maana anatupa kila siku neema ya kukombolewa, neema ya ukombozi, neema ya kusamehewa. Shetani akisha kuharibia maisha yako, anatoweka na kuacha, unabaki unateseka na dhambi uliyoibeba na laana ulizokutana nazo.
Haya bwana. Unajua nafurahi kwa sababu kuna msikilizaji pia naye ametuma swali lake hapa, japokuwa liko nje ya mada kidogo, lakini kwa sababu tu amelenga swala la imani, bila shaka pia naweza nikamjumuisha kwenye wale ambao wameuliza maswali yao.
Ndio.
Anasema kwa majina yeye anaitwa Jessica, anapatikana maeneo ya Dodoma Ilazo, lakini anasema kwamba mimi anasema nahitaji maombi, nikienda kulala najikuta nimesinzia bila kusali. Anasema niombeeni. Hata cha pili pia anasema kwamba alipokea kipaimara, ila akienda kanisani nafsi inamsuta kwenda kushiriki. Nadhani pia kwenye kipindi cha katekesi juu ya imani siku ya Jumanne, sikiliza Jessica, fuatilia katekesi juu ya imani siku ya Jumanne.
Asikilize sawa sawa.
Kuna mambo mengi sana pale utajifunza, lakini pia kama utakuwa na swali, tuko na padri misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu, atakufundisha vizuri kabisa kitu gani cha kufanya ili basi usisinzie kabla ya kusali ama usilale kabla ya kusali, lakini namna gani vile vile unaweza pia ukaendelea kupokea sakramenti mbalimbali za kanisa. Pasco Bruno Simwanza, wakati nao pia si rafiki sana kwa upande wetu. Waswahili wanakuambia kwamba wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia.
Ndio.
Pengine kwa mada ambayo tumezungumzia hii ya leo, kutowajibika kwa wazazi katika malezi, chanzo cha matumizi ya vidhibiti mimba kwa vijana, ungependa pia kuwapa rai gani wazazi pamoja na vijana kwa ujumla ambao ndio wahanga wakubwa sana wa matumizi ya vidhibiti mimba?
Asante wazazi wenzangu na vijana mnaochipukia sasa hivi. Kwanza kwa vijana waepukane na matumizi ya vidhibiti mimba. Yaani hutokwepa dhambi ya mauaji kama endapo unatumia vidhibiti mimba cha aina yoyote, iwe mipira ya ngono, iwe kumwaga mbegu nje, iwe sindano, chochote. Wewe ni jambazi unayeua bila huruma watu wasiokuwa na hatia. Kwa wazazi, tusiishie kuwalaumu watoto na kulaumu ulimwengu wa sasa. Kosa lipo kwetu, hatujachukua hatua, hatujachukua nafasi zetu katika malezi. Ulimwengu hauwezi ukameza mtoto kama endapo alilelewa katika dimbwi la malezi yanayomstahili katika maisha yake ya Ukristo na maisha yake ya maadili ya kifamilia kulingana na tamaduni zao. Huu ni uongo tunawasingizia watoto. Tuwajibike, tuwajibike, tuwajibike. Ni jukumu letu, tusikwepe majukumu.
Asante sana. Tuwajibike, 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 ni jukumu letu, tusikwepe majukumu. Ni Pasco Bruno Simwanza huyo akikazia hapo rai tu kwa wazazi lakini pia vijana katika swala zima la kuendelea kupinga matumizi ya vidhibiti mimba, lakini tukiungana pamoja kuwa watetezi wa uhai. Bila shaka umepata nafasi ya kujifunza mambo mengi sana. Shukrani kwako wewe ambaye pia umepata nafasi ya kuweza kuuliza swali lako limejibiwa, na kwako wewe ambaye umetembelea YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital, basi kwa marudio tena unaweza ukaendelea kufuatilia kadiri ya vile ambavyo wewe mwenyewe utapenda, basi utaendelea kujifunza kwa ukubwa zaidi mada ya leo ambayo tumeizungumzia hapa ndani ya studio za Radio Mwangaza FM kwa siku hii ya leo, mada ikisema kwamba kutowajibika kwa wazazi katika malezi chanzo cha matumizi ya vidhibiti mimba kwa vijana. Mimi naitwa Pasco Ikuo, bado nitakuwa na wewe. Ni wasaa baada ya matangazo mafupi, basi tutakuja kupata pia wasaa ule wasema nao kupitia namba yetu ya kupiga simu, lakini vile vile namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi.
Nikushukuru sana Pascal Bruno Simwanza, lakini pia Nemes Victor Michael ambaye amekuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba hiki ambacho msikilizaji anakisikia kupitia masafa ya 90.8 na 105.0 vile vile anafuatilia kunako YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Msikilizaji usitoke, endelea kusalia hapo hapo ukitegea sikio Radio Mwangaza FM, sauti ya amani na upendo.
Ni msimu mwingine wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya.